Njoo, njoo, Innocent njoo, njoo, Innocent njoo, njoo, unachelewa wapi? Innocent njoo, unachelewa wapi? Huku maisha ni rahisi, ukivutwa unakuwa mwepesi. Shuleni ni zaidi ya kamusi, kwanza hata mchawi ya kugusi. Ndoto yako na mama yako inakwenda kuwa nyepesi. Innocent njoo, Innocent njoo, huku maisha ni rahisi, kimwili unakuwa hapa, akili iko Ulaya. Njoo, njoo, Innocent njoo, Innocent njoo, maisha ni rahisi.
No, no, no. Ino we unaenda shule, nenda kasome mwenzetu, wenzako hadithi yetu imekuwa fupi na yenye mwisho mbaya. Usijaribu wala kusogea tulipo, ni kubaya wala kufai. Ukiingia hauwezi kutoka. Nenda shule huku, no, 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 no. Una ndoto za kufika mbali, nami kukuvusha nipo tayari. Kwa nini upite njia?
Iko wapi ahadi tuliowekeana? Mwanangu, nimewekeza nguvu nyingi sana kwako wewe. Sina maisha mazuri mama yako mimi, ila kwa uwezo wangu najitahidi upate elimu na maisha mazuri. Elimu ndo mtaji nilionao ambao niliamua kukupatia. Haya ndo malipo yangu. Oh, mwanangu, mwanangu, mimi nimekosea wapi kwenye malezi?
Nisamehe mama yangu, nisamehe. Kweli haya siyo malipo ya ahadi yetu. Kipande cha kutoka hapa nyumbani mpaka shuleni ni kirefu mama, nikapita njia ya mkato nikuletee furaha. Nisamehe, kumbe nimekuletea maumivu mama, nisamehe. Oh, nisamehe.
Mheshimiwa Rais, hadithi ya Innocent na mama yake haijaanzia hapa. Imeanzia kwenye mimba Aliyoikataa baba Innocent, akalea mimba miezi 9, akanyonyesha miaka 2, akamzaa mtoto akampa jina la Innocent. Mheshimiwa Rais, tunachokiona leo hapa kinasadifu jina lake. Tutumie msamiati gani siku ya leo? Kwamba kila mzua janga atakula na wakwao, au ataubeba msalaba wake peke yake mama huyu? Au tuseme kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa maisha yetu? Mheshimiwa Rais, vipi kuhusiana maono, ndoto zako na falsafa yako, maono na kiapo chako cha kutaka kuifungua nchi yetu, kwa kutaka kuiheshimisha taifa letu la Tanzania? Vipi ikiwa nguvu kazi zinateketea namna hii, ikiwa kizazi vinakwisha namna hii, itakuwaje maono na mitazamo yako? Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imefanyika. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuhakikisha unaisimamia vema wizara hii. Jenista Mhagama, mama yangu, asante. Niliwahi kumsikia Mheshimiwa Rais akisema wewe ni jembe. Alikutoa akakurudisha kwa sababu ulikuwa unahitajika kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Waziri yuko wapi? Ndarinanga Umi. Mheshimiwa Rais, Umi alikuwa anampigia simu usiku kumuomba taarifa za madawa ya kulevya. Ananiambia, Mpoto, ngoja nimalize kunyonyesha nitakupigia. Sikuwa najua kama ana mtoto mchanga. Saa 8 usiku ananipigia. Mheshimiwa, leo ni tarehe 25, umekuja hapa kwenye siku ya madawa kulevya. Nikushukuru. Niseme na kushukuru sana sana sana, na Watanzania tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vita hii inawezekana na vita hii ni kubwa, lakini tunaweza kupambana nayo. Shukurani za pekee nikupe Limo. Taslimu. Mheshimiwa, huyu mtu ndani ya muda mfupi ameleta matokeo chanya na makubwa kwenye nchi hii. Kamishna wa madawa ya kulevya ndio kamishna wa kwanza nimeweza kumsikia akitambuliwa kwa kazi yake bora na nzuri na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anafanya kazi inayoonekana. Mheshimiwa Limo ndani ya wiki 3 amekamata magunia 600 ya bangi, magunia 578 bangi mbichi, magunia 5465 ya bangi kavu. Amekamata heroin ndani ya wiki 3, gramu 205 katika mikoa minne: Dar es Salaam, Pwani, Kilimanjaro pamoja na Moshi. Vipi kuhusu ndoto za Ino? Mheshimiwa, kipande cha kutoka nyumbani mpaka shuleni kimemmaliza Ino. Ino ameumizwa katikati. Mheshimiwa, alikuwa na ndoto yeye na mama yake. Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi leo Ino? Wamekubaliana leo baba Ino ameenda kuwa mshindi. Kwa hiyo mama huyu anaona bora angeitoa ile mimba. Baba Ino ameshinda, huyu mama na mtoto wake wameshindwa. Mheshimiwa, ndugu zangu wa Tanzania, Mheshimiwa, tunahitaji elimu ya kutosha ya kujitambua mashuleni. Waziri wa elimu alipaswa kuwa hapa. Mheshimiwa, tumemsikia mwenyekiti, tunahitaji elimu ya kujitambua katika jamii yetu, ya uzalendo. Mjumbe yupo, mwenyekiti wa mtaa yupo, kitongoji, mkuu wa wilaya. Kwa nini mtoto anaharibika katikati? Kwa sababu hatujawa wamoja. Hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Wakati unapambana kufungua uchumi, na sisi tupambane kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Mapino, simama, simama, mwanao hajapotea. Umeona mipango na harakati za Mheshimiwa Rais. Mpeleke soba, anaweza akasimama. Beba mwanao, rudi naye nyumbani, ni wa kwako huyu, nenda naye nyumbani. Pole Ino, pole Ino. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, yupo, atakusimamia.
Atakusaidia. Nendeni nyumbani. Mungu ibariki Tanzania.
Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi, makofi mengi, makofi mengi kwake Mrisho Mpoto, anapelekewa zawadi.
Tunaweza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi, Dr. Molel, Naibu Waziri.
Tutumie siku ya maadhimisho hii, tusifanye.
Asante sana Mrisho Mpoto, kwa kuwa siku zote unatoa burudani 2%, lakini burudani yako 98% inakuwa ni elimu. Kazi kubariki. Asante, naomba